Okay, ni wasaa mwingine tena tunasonga mbele na Ndoa ya Lazima, ikiwa ni sehemu ya 4. Sehemu ya tatu tuliishia pale walipokusanyika sebleni kwa lengo la kumtambua ni mtu gani aliyemfanyia mchezo mlinzi. Ndugu mpenzi msikilizaji, ongozana nami Abu Tafawa, sauti ya dhahabu, ili niweze kukupatia uhondo wa kigongo hiki. Kumbuka, mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni Kasim Safi. Muda ule wote walikusanyika sebleni ili wamsikilize mlinzi atasema kitu gani. Baba Nurudini alimtazama mlinzi kisha alimwambia mtaje mtu yule aliyemfanyia mchezo huo. Watu wote walitulia kimya huku akimtazama mlinzi yule. Nurudini uoga ulizidi kumjaa, kwani alijua siku hiyo lazima agundulike kwa kila alichokifanya kwa mlinzi yule. Lakini pia upande wa Sakina hali haikuwa poa, kwani na yeye aliwaza itakuwa vipi endapo mdogo wake atabanwa na kuongea yote, basi mchezo utajulikana na Vedasto atakuwa katika wakati mgumu sana. Kijana, naona kama umechoka kuishi, unahisi ya kuwa hapa tupo kwa ajili ya kupoteza muda. Sasa basi, na kuhesabia, endapo utaendelea kuwa kimya, basi nitatoa kichwa chako. Tuambie, ni yupi huyu aliyekufanyia huo mchezo kati ya hawa? Ukimya ulitawala, mlinzi alibakia kimya bila kusema lolote. Na yote ni kwa sababu alikuwa akihofia endapo atasema aliyemfanyia mchezo huo ni Nurudini, basi atakuwa na msara mkubwa, kwani muda ule alikuwa na nia ya kufanya mapenzi na binti yake, hivyo mzee atamwadhibu vikali mno. Mlinzi aliamua kutoa maelezo mengine ambayo ni tofauti kabisa. Mwisho Baba Nurudini alimfukuza kazi na alimnyima mshahara wake ikiwa ni mojawapo ya adhabu. Hali ilibadilika na kuwa shwari kabisa, hofu ilitoweka ndani yao Sakina na Nurudini. Maisha yaliendelea. Upande wa Sakina ilikuwa poa kabisa, kwani alikuwa akiishi na furaha ndani yake. Vedasto aliutuliza moyo wa Sakina. Siku moja Baba Sakina alimuuliza mke wake kuhusu sababu zilizompelekea Sakina kutulia, kwani siku za nyuma alikuwa pasua kichwa, muda wote alimlilia Vedasto na kudai anateswa. Mama Sakina naye alimjibu hata yeye ni swala ambalo linampatia maswali mengi, kwani Sakina amekuwa mwenye kutabasamu muda wote. Mwisho Baba Sakina alimweleza mkewe kuwa huenda kuna namna tunachezewa mchezo na hawa watoto. Usikute kuna namna wanakutana na huyo Vedasto. Maake kelele kuhusu Vedasto zimepungua kabisa ndani ya nyumba hii. Mke wangu, naomba ulichunguze swala hili kwa umakini, maake nakumbuka kuna siku nilitoka nje, ila wakati napita karibu na chumba cha Sakina nilihisi sauti ya mwanaume ndani kwake, ila sikutilia manani. Mme wangu, hivi inawezekana kweli kuingia kwa mwanaume humu ndani na jinsi ulinzi ulivyo? Hapana, hiyo ni ngumu kabisa. Mke wangu, hawa watoto wa siku hizi wana mbinu nyingi sana. Kwao inawezekana. Cha msingi wewe fanya nilivyokuelekeza. Na kingine usisahau, yule mtoto wa tajiri mwenzangu anakaribia kurudi nyumbani akitokea London. Hivyo sitaki kabisa huyu binti atutie aibu katika jamii hii. Sakina ni lazima aolewe na Nixon, atake astake. Sawa mme wangu, lakini ni vyema tungempatia nafasi afanye chaguo lake mwenyewe. Kumbuka, ndoa hiyo itakuwa ya lazima kwa Sakina. Ala, kumbe na wewe umeanza kufuata akili za huyo pimbi wako, si ndio? Baba Sakina, sio hivyo, nacho kisema kina maana. Lazima watoto wapatiwe nafasi wafanye machaguo yao. Sisi wazazi ni kuyasahihisha machaguo yao. Halafu kingine kumbuka, huyu ni mtoto, unapomuita pimbi sio vyema kabisa. We mwanamke, usiniharibie siku, unakoelekea nitakupasua pasua. Umeanza lini kupinga kauli yangu? Nitawafanya kibaya na huyo pimbi mwenzako. Hata kama kumbuka na haki ya kuongea kama mama mwenye nyumba hii, na hawa ni watoto wetu sote, hivyo lazima nishauri pale linapotokea jambo la tofauti.
Na unavyomwita pimbi mwanao, kumbuka wewe ndo baba yake, hivyo ikiwa yeye ni pimbi, basi mimi na wewe ni mapimbi wakubwa. Mke wangu, embu ishia hapo hapo. Hivi unaona ule mlango, sio muda utaupitia na kamwe hautokuja kuupitia tena. Huna adabu, unamtusi mmeo, shenzi kabisa. Potea kwanza hapa. Hakika ilikuwa ni bato la kiutu uzima. Baba Sakina alionekana kukerwa na majibu ya mke wake, kwani Mama Sakina alitoa maneno mazito. Mama Sakina alionekana kuwa mnyonge sana. Hali ile ilimfanya awaze, kwani upande wake aliona wanachomfanyia mtoto sio kitendo cha haki kabisa, kwani alijua kuwa mtoto anayo haki ya kufanya maamuzi yake, hasa upande wa kumchagua yule ampendaye. Muda ule anatafakari, Nurudini alikuwa pembeni akimtazama mama yake. Wakati ule alijua hali ya mama yake kuwa hayuko sawa. Alimfuata na kuanza kumfuta machozi, kwani mama yake alishindwa kujizuia na kuanza kuyadondosha machozi. Mama, pole sana, najua ni wakati mgumu sana unaopitia juu ya kutetea na kulinda haki ya mwanao Sakina. Kitendo anachokifanya baba sio cha kiungwana kabisa, kwani hata sisi watoto tunayo haki ya kufanya maamuzi na kufanya machaguo yaliyo sahihi kwetu. Mama, najua unaumia, ila basi tu, hali hii inayomkumba dada yangu Sakina, najua na mimi itanikumba tu. Kwa nini baba anakuwa katili kiasi hiki? Dada anampenda sana Vedasto na hayuko tayari kuolewa na mwanaume awaye yoyote, bora ajiue kuliko aolewe na mwanaume anayelazimishwa aolewe naye. Kwanza huyo mwanaume hata amjui. Au mama, wewe unamjua labda? Yaani na mimi sitokuwa tayari kabisa kuchaguliwa mchumba. Swala la kuchaguliwa mchumba hilo lilikuwa zamani. Nurudini mwanangu, hii hali inanitesa sana, kwani hata nyuma nilikuwa nalazimishwa na baba yako nimfosi Sakina aachane na Vedasto. Vedasto alionekana kuwa ndo mwanaume sahihi kwa mwanangu, kwani anajali sana pia na ujasiri, kwani ni miaka mingi sana imepita tangu baba yako aanze kumkanya kuhusu Sakina. Toka Sakina alipokuwa shule ya msingi, Vedasto alikuwa karibu sana na Sakina. Hata alipokwenda sekondari, bado Vedasto aliendelea kuweka ukaribu bila kujali vitisho alivyokuwa akipewa na baba yako. Hata Sakina alipokwenda chuo kikuu miaka 3, bado Vedasto aliendeleza ukaribu bila kukata tamaa. Sasa Sakina kamaliza masomo yake, ndo kabisa mapenzi yao yanazidi kuchipua katika jangwa lenye ukame mkali. Vedasto ni Wakati Mama Sakina akimpatia stori Nurudini kuhusu mapenzi ya Sakina na Vedasto alipoanzia, aliishia njiani baada ya kushtushwa na Sakina. Sakina alifungua mlango na kukimbia nje. Hali ile iliwashangaza sana. Waliamua kumfuata ili waone ni nini alichokuwa na kikimbilia. Mama Sakina alishangazwa na hali ile, kwani Sakina alikuwa akitapika vibaya mno. Nurudini naye aliogopa sana, kwani aliwaza mengi bila kupatiwa majibu. Sakina, Sakina, Sakina. Sakina alisimama huku akijifuta matapishi yaliyodondokea kwenye sketi yake. Taratibu alimsogelea mama yake. Sakina, hiki nachokiona ni cha kweli au naota niko usingizini labda? Sakina alikosa cha kumjibu mama yake, badala yake alionekana akijifinya-finya vidole vyake. Sakina, hiyo mimba umeitoa wapi? Swali lile lilimshitua Nurudini, kwani alishangazwa sana kusikia habari za mimba. Nurudini alijikuta akiropoka. Mimba? Dada, mimba? Kwani ulishindwa kujizuia hadi ufikie kubeba mimba? Sakina alimkata jicho Nurudini, kwani Nurudini ni kama alikuwa akitoboa siri mbele ya mama yao. Nurudini, unasemaje? Kwamba unajua ni nini kinachoendelea, si ndio? Hapana mama, hapana nini, na hayo maneno umeyatoa wapi? Nurudini alionekana kutafuna mdomo tu huku asijue nini cha kufanya. Nyie watoto, kuna kitu kinaendelea katika nyumba hii.
Ndio maana baba yenu katoka kuniambia kuwa kuna siku alikatiza karibu na chumba chako akahisi sauti ya mwanaume. Sasa naanza kuyaelewa maneno ya baba yenu na kupata picha iliyo kamili. Sasa ngoja, najua huko chumbani atakuwepo Vedasto. Mama Sakina alitoweka pale na kuelekea chumbani kwa Sakina. Sakina na Nurudini walijaribu kumzuia lakini haikuwezekana. Mama Sakina alizama moja kwa moja hadi chumbani kwa bintiye Sakina. Alichokutana nacho unaambiwa hakuamini machoni kwake. Muda ule Vedasto alikuwa akajiachia kitandani bila wasiwasi wowote. Alikurupuka baada ya kumuona Mama Sakina akiwa tayari ashazama chumbani. Mama Sakina alirudi nyuma na kujifunika macho, kwani Vedasto alikuwa uchi wa mnyama kitandani, utafikiri yupo kwenye nyumba aliyojijengea. Siku zote wahenga wanadai kuna wakati moyo unahama nafasi yake na kushuka chini, na hiyo yote husababishwa na mapigo yake kuwa kasi tena ya uoga. Vedasto alihisi kupumulia kwa chini, kwani nusra ajikojolee na kuachia tope la tumbo. Sakina, ni ujinga gani huu? Nakuuliza, ni ujinga gani huu? Unawezaje kuingiza mwanaume ndani kwangu? Ni aibu iliyoje! Nakuuliza, ni aibu gani hii kwetu? Unataka tuweke wapi sura zetu ikiwa jamii italijua hili? Kumbuka baba yako ni mtu gani, hadhi yake alionayo, unataka aonekaneje? Kwa hili naona umetukosea adabu wazazi wako. Lakini mama, lakini nini tena? Usiongee chochote, na huyu namfungia humu humu ili baba yako akitoka kazini aje kuamua nini akifanye juu ya huyu Vedasto. Ndugu mpenzi msikilizaji, nikusihi usikose sehemu ya 5. Unafikiri ni kipi kinaenda kutokea kwa Vedasto na Sakina? Kumbuka kuwa Sakina ashatafutiwa mchumba wa kuja kumuoa na tayari yupo njiani. Je, unadhani ndoa itafanyika kweli? Tayari Sakina ni mjamzito. Aisee, hii ni mbaya. Ukisikia simba dume kushikwa sharubu katikati ya njaa kali, ndo hii mzee. Kitakachotokea mimi sikijui. Usikose sehemu ya 5, the final episode. Abu Tafawa.